Masanja Television.
Karibu mtazamaji wa Masanja TV kwenye Daily Report. Jina langu ni Judith Everest. Nitakuwa nikikujulisha na kukuhabarisha taarifa zote za siku zinazojiri na zinazotokea kila siku hapa Masanja TV kupitia Daily Report. Mwanamke aliyetaka kuruka katikati ya safari ya ndege nchini Marekani ahukumiwa miaka 2 jela. Mwanamke mmoja ambaye alijaribu kufungua mlango wa ndege katikati ya safari ambayo ilitokea Juni 2019 amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Aitwaye Cole Haines alikuwa akisafiri kuelekea nchini Uturuki na inaelezwa kuwa kabla ya kupanda ndege hiyo alikuwa hayuko vizuri kiafya, yani namaanisha alilewa na alitumia madawa ya kulevya. Mwanasheria wake aitwaye Oliver Sexby alisema na kumtetea mtu wake kwa kusema maneno hayo kuwa Cole Haines alikuwa hayuko vizuri kiafya na hayuko vizuri pia kiakili. Aliyemtoa mimba mwanafunzi akamatwa. Mkoani Kagera, polisi wamshikilia Bwana Desba Solomon mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa kijiji cha Kibwenge Bukoba, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwanaye kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 wa darasa la 6 katika shule ya msingi Kilima baada ya kumtoa mimba. Bwana Desba Solomon ambaye ndo mushtakiwa alikuwa muuguzi wa zahanati ya Buzi, lakini alifukuzwa na serikali wakati wa uhakiki wa wafanyakazi hewa wenye vyeti feki kutokana na kutokuwa na cheti cha form 4, lakini akaendelea kutoa huduma mitaani kwa kujificha. Wanafunzi watano wagongwa na gari. Hii imetokea Tanzania. Wanafunzi watano wa shule ya msingi Ndelenyuma Ruvuma wamefariki dunia na mmoja amejeruhiwa baada ya kugongwa na gari aina ya Land Cruiser lililokuwa likitokea Songea kwenda Madaba. Gari hilo liliachia njia na kuwagonga wanafunzi kisha likapinduka. Dereva aliyefahamika kwa jina la Salum alitoroka baada ya kuwagonga wanafunzi hao watano. Chanzo cha ajali hii ni mwendesha gari wa Land Cruiser huyo Salum ambaye alikuwa anatumia mwendo kasi katika kuendesha gari. Yaani alitumia spidi kubwa wakati anaendesha gari mpaka kupelekea wanafunzi watano kufa, yani wanne kufa na mmoja kujeruhiwa. Jela miaka 3 kwa kumuua nduguye bila kukusudia. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga imemhukumu mkazi wa kijiji cha Lunguza wilaya ya Lushoto Jafari Kijangwa mwenye umri wa miaka 45 kwenda jela miaka 3 baada ya kukiri shtaka la kumuua ndugu yake. Hukumu hiyo ilitolewa Februari 12, 2020 na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Amiri Mruma. Amesema Jafari itabidi aende jela japo hakukusudia, lakini alifanya uzembe uliosababisha kifo cha nduguye. Mei 26, 2019 katika jiji la Nduguza Lushoto mkoani Tanga, Jafari alimshambulia Ibrahim baada ya kumwaga ndoo ya mafuta ya kukaanga chipsi. Baada ya mafuta kumwagika, ukaanza ugomvi uliopelekea wawili hao kupigana na kusababisha kifo kwa nduguye Ibrahim. Asante kwa kuangalia Daily Report ya Masanja TV. Jina langu ni Judith Everest. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza wa kujua habari inayofuata inayojiri kila siku kupitia Masanja TV. Asante.
Masanja Television. We do gospel.